Tulia hapo hapo, labda kuibe na wewe.
Yaani huku unafanya na ulinzi. Spidi ya kinyonga kengenge. Ah, tena jamani, karamba hadi chupa. Hey. Mama. Sio jamani ana spidi gani? Au umejifunga mashine kama vile vikatuni vya Tom na Jerry. No. Jamani humu ndani tusifanyane kama wajinga, si wenyewe vipi tushasafiri sana maisha haya. Sasa mtu unawekaje hapa juisi yako ghafla mtu hivi unakunywa bila hata taarifa lakini. Huu uchawi we. Sasa naambia hivi, aliyekunywa juisi yangu naomba ajitokeze na mimi kabla sijaita majini yangu pumbavu. Tunapambana. Naomba ajitokeze aliyekunywa juisi yangu jamani kabla sijafanya lolote. Akaja baadaye kuja kuniomba msamaha. Sasa mambo haya ndo sitaki. Hizi njaa gani hizi jamani? Mara mbili mnakunywa juisi alafu sasa hivi mnajifanya ndo uko faster zaidi. Naomba juisi is come back. Faster. Ujinga sitaki. Hapa ndo tutajuana leo kwamba nani ni nani na nani ni nani. Kwa heshima na taazima tulipane tu taratibu. Juisi bei ghali ile. Nimetoa mbali mimi, nimeenda kufuata matunda nimetengeneza mwenyewe humu ndani. Kuna gharama za kwenda Kariakoo na kurudi. Usiniletee hizo juisi ajitaje. Oh, hey. Sitaki ujinga kabisa katika maisha haya. Mimi hapa. Juisi. Juisi bana eh.
Wasiwasi wa nini?
Ah, wasiwasi ndo kawaida.
Hapo boko wako lakini.
Sawa ndio, lakini unajua vitu vilivyotokea unaweza ukaona tembea lakini vipo nyuma.
Wewe unaona mwenyewe yani. Waganga wote tumezunguka yani wote yani tumemaliza sisi. Je, sometimes na wewe pia mwenyewe unazingua ni.
Sio nazingua. Mimi nimekuja hapa ndugu yangu, wewe ndo unanisaidiaga. Sawa. Mimi nataka unisaidie, unipeleke kwa mganga ambaye yeye mganga kidogo mwenye uwezo wake tofauti na wale wa mara kwanza.
Sasa hapa kia msingi bana. Mimi leo sitaki tuzungushane, sijui tupelekane huku mara huku kashina. Hapa mtako wa pili wa tatu. Nimegundua pale, yani tumezunguka kule kote. Tumekuja kugundua kama hapa kuna mchungaji mkubwa tu.
Sasa ujue mimi ninapokuambia ndugu yangu sio masiala, kwa sababu hilo jini limekunywa juisi yangu leo mchana, tena limekunywa na upepo lenyewe lionekani. Juisi imekatika hivi hivi.
Baba
Kwa mchungaji gani? Kuna mchungaji gani mimi anayenijua nikaenda kumwambia sasa hivi akanisikiliza ghafla na matatizo yangu?
mtaa. Kuna mchungaji yuko hapa mtaa wako wa pili, moja mbili.
Nani anayefuga ng'ombe?
Yule mchungaji muombeaji yani wa majini, anatoa majini, mapepo, stani, sijui mashaitani zile mapepo, ukinani.
Sawa.
Yani ule yani kimsingi kabisa yani ule yupo vizuri.
Nani?
Toa majini.
Mtaa gani hapa?
Wa pili. Mimi ndo nakuelekeza. Yaani usiwe na haraka, mimi ndo nakuelekeza au vipi?
Ule ndo Jacobo huyo?
Jacob.
Mchungaji yule?
Baba, yule kwa swala lako wewe
Kweli eh?
usio na wasiwasi. Ukifika pale astaghfirullah umepona.
Do. Sawa bwana. Ngoja niende.
Bye.
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu, kaingia harama Yesu.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Hata ujisifu wewe ni nani wewe?
Yesu ni Bwana.
Ametutengeneza Yesu, malaika wanaimba na kusujudu.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Ametutengeneza Yesu. Oh, haleluya, wewe ni Bwana.
Hapa hapa umeona.
Akitaza
Umeona sasa na hii juisi vile vile na kulikuwa kuna juisi mkashachukua huyu bwana.
ana mamlaka mbele ya Roho Mtakatifu. Ameshindwa katika jina la Yesu Kristo.
Baba, nyumba yako sasa hivi. Wewe fanya unavyoweza.
Kwa sababu tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, hakuna chochote kitakachotuzuru.
Amgusagusa maki yule kama upepo unaweza kashika.
Hawezi tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Ndio.
Maana tujikabidhi tu mikononi mwa Bwana. Mimi ni pasta mkubwa.
Shusha vitu, shusha vyombo.
Na vitu hivi ni vitu vya kupita, maana alipomwaga Damu yake msalabani na sisi wanadamu tukasamehewa dhambi.
Sawa.
Oh, haleluya.
Haleluya.
Tujikamize mikononi mwake Bwana Yesu Kristo.
Haleluya.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo mfalme wa Nazareth. Baba, umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, hakuna kitakachotuzuru. Na Baba, umetukabidhi na kutupaka mafuta na upako watumishi wako wa Roho Mtakatifu. Sisi watumishi wako Bwana, tunakemea, tunavunja madhabahu ya shetani katika jina lake Yesu Kristo. Leo tumekuja kwenye nyumba hii Baba, katika jina la Yesu tunavunja mamlaka yote ya shetani, tunateketeza, vunja katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Niko shakara baba burinna la baba bukori ya shikara mama bo rikara baba shika katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya! Tumevunja mamlaka yote ya shetani katika jina la Yesu, tumemaliza. Shindwa katika jina la Yesu. Ajitokeze sasa, ana mamlaka tena.
Haleluya bana. Ameshindwa. Ameshindwa.
Unaenda wapi?
Nakuja bana.
Waite watu. Hata Bwana alisema watu wengi waje kushuhudia mamlaka yake, kwa sababu tumepewa mamlaka yote katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya! Tumeshinda umauti. Sisi wote ni ndugu moja, sisi wote ni wana wa matatizo. Banjuka tu, twaweka mikono chini, twanyosha mikono juu, twasahau matatizo. Banjuka tu, bange so sisi wauni wenyewe wakeko. Oi, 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 majita sisi. Usiniangalie sana uso wako. Uchungaji sina mimi, nimepakaziwa tu na watu wenye fitina zao, chembe ndogo ndogo na umbea, kuja kuombea. Mimi mchungaji wapi na wapi? Mimi na uchungaji na uzamaji hapo nje kwa mzee Msangu mimi hapa. Yule bwana kaja tu, oh, kamwambia jaribu loliondo. Taratibu taratibu, sisi majita wote, unaona wote majita.